Back in business days, leo ni Thursday. Of course, ma TBT fulani hivi amazing. By the way, tunaelekea weekend. So weekend huwa kuna mambo mingi sana ambazo zina happen. Of course, kila mtu huwa ana moods zake na kuna mambo zake tu ambazo anapendaga. Pierre yeye bwana anapendaga sana bia. Yaani hususan kuelekea kwenye siku za weekend kama hivi. Ah, bia wewe ni hatari sana. Juzi bana ilisambaa picha yake ikimuonesha akiwa amevaa wigi. Ah, yule mzee bwana Yesu anafikiriaga vitu gani? Kuna mwanangu fulani hivi yeye anapenda sana kutembea, yani yeye starehe yake kubwa yani ni kuzurula, anazurula kinyama, mara Dodoma, mara Arusha, mara Bukoba, mara Uganda, wapi. So yani yeye starehe yake kubwa ni kutembea tembea na kwenda kutalii talii sehemu mbalimbali. So kila mtu anakuaga na Tanzanian film actor, lakini pia ni mwanamuziki ambaye maisha yake amededicate sana kwenye movies na muziki sio sana. HEMEDY PhD yeye inadaiwa kuwa alishawahi kusema kwamba maisha yake hakuna kitu anapenda au hakuna kitu ni starehe yake kubwa kama wanawake. Yaani yeye mzingue kote, ila kwenye wanawake awe hamna. Yeye sio mnywaji sana wa pombe, yeye sio sigara, yeye sio vitu gani, sijui mambo gani, yeye anapenda sana wanawake. Yaani wanawake ndo starehe yake kubwa. So hayo ni madai ambayo yamekuwa yakidaiwa kwamba ni hivyo, Hemedy ni mtu ambaye anapenda sana totos na nini. So hivyo nimekusana kupitia GOSSIPMIC. Je, wewe starehe yako kubwa ni ipi? Nidropishie kwenye comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Behind the MIC Mr. Storyteller anaitwa Rama. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambao anapatikana Sinza Makaburini. So ukafika pale kwa ajili ya kujipatia bidhaa mbalimbali na kwa bei bomba. David Sportswear wanakuuzia raba kali na kwa bei bomba pia unaweza kacheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear. Enjoy.